Samueli alipokuwa anaomba mbele za Mungu wake, Biblia inaniambia ya kwamba kukatokea ngurumo. Bwana asifiwe sana. Samueli amekazana, anamwambia Bwana wa majeshi, ninakuja mbele zako, ninawaleta watoto wako mbele zako. Jehova, peke yetu hatuwezi, tunauhitaji msaada wako. Samueli akiwa anabubujika mbele za Mungu, Biblia inasema ghafla kukatokea ngurumo. Asubuhi ya leo ngurumo zinatokea mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Asubuhi ya leo acha ngurumo zitokee kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo kwenye kambi ya mahali hapa, kwenye ulimwengu wa roho ninaachilia ngurumo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Biblia inasema zile ngurumo zikafika mpaka kule kwa Wafilisti. Wanasikia ngurumo za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wako Wafilisti wametesa maisha yako. Wako Wafilisti wamekurudisha nyuma. Wako Wafilisti ambao kazi yao ni kukuona tu umeendelea kubaki hapo hapo, ni kukuona haupigi hatua. Nataka nikwambie tunatuma ngurumo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Tunatuma ngurumo kwao kwa jina la Yesu. Tunatuma ngurumo kwao katika jina la Yesu. Haya. Sema moto. Moto. Sema moto. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya maisha yako watasikia ngurumo, na nataka nikwambie lazima wapoteane, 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 wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wapoteane mchana wa leo. Ninatuma majeshi ya malaika kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu unanielewa? Sema amina. Kuna mtu unanielewa? Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Wafilisti waliposikia zile ngurumo wakachanganyikiwa.